Chaguzi zetu zimekuwa zikiharibiwa, zinaharibiwa na polisi ambao nao wana maisha mabaya. Ndio maana tunaongozwa na watu wa hovyo kama kina Amos Makalla. Ndugu zangu watu wa Mbeya, Mbeya hii ina kilomita za mraba 62,000. 62,000. Kwa sensa ya mwaka 2020 Mbeya ina watu milioni 2.3. Nchi ya Uholanzi, nchi nzima ya Uholanzi ina kilomita za mraba 48,000. Ina maana Mbeya ni kubwa kuliko Uholanzi. Uholanzi ina watu milioni 18. Nilikuwa nasoma takwimu hapa za bidhaa za mazao ya maua na mboga mboga. Mwaka jana Uholanzi ime-export bidhaa za mboga mboga na matunda na maua dola za Kimarekani bilioni 128. Sasa tukizibadilisha kwenye fedha za Kitanzania sijui ni trilioni ngapi? Ni trilioni nyingi. Bajeti ya Tanzania ni dola za Kimarekani bilioni 10. Dola za Kimarekani bilioni ngapi? Bilioni 10. Sasa hiyo ni bajeti ambayo huwa inapangwa, hatuna uhakika kama tutapata hizo fedha kwa sababu humo zimo fedha za wahisani. Wao wameuza matunda na mboga mboga peke yake. Bajeti yetu miaka 12, yani mazao waliouza kwenye nchi ndogo kuliko mkoa wa Mbeya ni bajeti yetu kwa miaka 12 mfululizo. Sisi ukija hapa Mbeya vijana hawana ajira. Uongo kweli? Maisha ni mabaya. Na ndio maana waziri mkuu kwa kutokufikiri vizuri anafikiri eti vijana wakienda VETA ndio sijui ndio ajira zitapatikana. Sasa unajiuliza hawa watu hivi fikra zao zikoje? Kwa sababu hata ukipeleka hao watu VETA, kazi hizo za VETA ziko wapi? Wangapi wamesoma umeme wako mtaani? Wangapi wamesoma fundi magari wako mitaani? Wangapi wamesoma ujenzi hawana kazi? Maelfu ya watu. Uongo kweli? Kwa hiyo hawa watu hawawezi kutengeneza ajira kwa sababu hawana uwezo, wanawaza kuiba. Sisi tukikabidhiwa nchi hii kwa sanduku la kura ambalo mwenyekiti atakuja kueleza njia tutakazopita ili tushinde uchaguzi kwa haki, tukikabidhiwa nchi hii, watu wa Mbeya, kwa mfano mwaka jana serikali imenunua chuma kutoka nje cha dola za Kimarekani trilioni 1.2. Chuma ndio kinatumika kujenga reli, chuma ndio wanatumia kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, nondo tunazotumia, mabati. Ukienda pale Ludewa tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga. Ameanza kuzungumza pale Dr. Slaa akiwa bungeni kwamba tutengeneze kiwanda chetu cha chuma. Kwa hiyo sisi tungekuwa madarakani, wakati tunamuita Mchina kutujengea reli, tukimlipa trilioni 7 tunamwambia chuma chote utanunua ndani. Kwa tunampa fedha kwa mkono huu, zinarudi kwa mkono huu.